Usome primary, high school, uende college, uandike kazi ukufe.
Eh. Eh,
Hivyo.
yaani kazi it's as simple as that.
Sasa ukikosa kazi inamaanisha ukufe.
Ita yani
Nilimwangalia huyo kijana kwa macho vizuri nikaona saa zingine hiyo ni laana.
alafu anza kusema, anza kuleta vitu vya ukoo huko tena bana, niko kazi.
Watu wanataka kuingiza vitu vingine hata havitokei jamani. Kwa sababu unajua angejipata tuseme mtu wenyewe tuseme amejinyonga, ingekuwa tena hey, you could have told us.
Bana depression. Na
Tu last time. Kama unataka kuleta hivyo vitu umbwa, hakikisha uko na nyumba. At least sasa mtu amejifinya na kaumbwa kwa bed sitter.
Lakini naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawa na mwenzangu hapa bana, kaka, namna gani bana?
Naitwa Mtala the Voice. Endeleaje? Fresh.
So, umetulia tu hivi.
Naona vitu vinaendelea hapa, watu wamepata pesa kidogo kidogo hivi, wameanza kuita, wanaanza kuita Mungu Almighty God.
Mboga.
Kitabu ilikuwa Gai Fafa.
Guy baba, hili niliona ukipata pesa hivi naita mboga greens.
Nyasaye Jako. Greens.
Mwingine anasikia akipata pesa kidogo, ha, gym. Uko wapi? Ah, niko gym. Manze niko workout.
Wengine waanza kukimbia asubuhi, niko morning routine.
Alafu mwingine anapata tu pesa hivi pet. Pata na kadogi. Kambwa kale kijibwa kidogo hivi. Amekitia pale kwenye gari kiti cha mbele pale, anaiteremsha dirisha pale kwenye msongamano wa gari mnaona kijibwa.
Na nimwambia watu hivi tu last time, kama unataka kuleta hivyo vitu umbwa, hakikisha uko na nyumba at least.
Lakini
Sasa mtu amejifinya na kaumbwa kwa bed sitter. Kama watu wanalisha umbwa mbele au avocado, umbwa kizungu imezoea hizo chakula zao zinaitwaje?
haya
Mbwa anashangaa hii ni gani?
anakuilisha kitheri. Mbwa alikuwa gredi kidogo, anaweza kubweka kama mbwa mwitu.
Wamejaribu kuona bala. Bala umeipea diet ya rangala.
Hapa. Karibu tena msikilizaji, imekuwa muda kweli. Siku hizi wajua tunapiga podi tatu kwa wiki tu bwana Mutala, tuwapatie watu muda wa kuweza kuzisikiza na kuzifuatilia pia, na alafu shughuli pia zimejaa jaa kweli siku hizi bana, inakuwa kazi kweli, lakini tutapiga.
Kuzisikiza. Very true.
So bwana Mutala, leo na ni kwa hisani yako tunazungumza kuhusu kitu ambacho kinawavuruga watu wengi huko nje. Apparently hii Kenya si ya Wakenya wote.
Kabisa.
Sasa umenikujumuisha na kunitambulisha kwa kijana huyu anaitwa Dennis Ogola.
Dennis Ogola.
Dennis Ogola ni kijana mwenye umri wa miaka 33 ambaye amepiga kisomo vizuri katika vyuo vikuu ama chuo kikuu. Anafanya masters kwa sasa hivi katika Business Administration, Operations and Management, na amepata degree pia katika Commerce, Procurement and Supply Chain katika chuo kikuu cha Nairobi pia. Pia naambiwa na vyeti vingi, msururu wa vitu vingi ameweza kuvifanya.
Akona diploma in procurement na over 30 certificates.
Over 30. Mtoto anapiga. Tatizo ni kwamba mtoto wa kiume kwa sababu ya hali ilivyo hivi, yani hakuna kazi na nafasi za ajira zimekuwa adimu sana, amelazimika bana kuanza kuuza mayai.
Kuuza mayai.
Sasa yeye anauza mayai boil, mayai chemsha huko mitaani. Anaamka asubuhi, anatafuta mayai, anayachemsha, alafu anaanza kuyatembeza hivi. Na tumeweza kufanya mahojiano katika aina mbili. Wewe umezungumza naye mara ya kwanza, nipatie taswira imekuwa na namna gani?
Okay, unajua taswira kwanza nikutana naye mara ya kwanza, nilimjua kutoka kwa mjomba wangu fulani pia. Yaani mtu pia amefanya hivi vitu vya procurement, akasema, hey, una jamaa wangu hapa fulani amesoma kwa masters anamalizia lakini bado unajua hajapata kazi. Sasa nikasema, manze, akanipigia story nikasema ningetamani sana kukutana naye aniambie story yake sasa, his side of story. So kutana na Dennis akaniambia unajua amejaribu sana. Amejaribu kwa sababu kusoma pia amefanya bidii. Unajua amelelewa children's home huko Yatta, primary school, secondary school.
Bana naambiwa.
Akaenda Yatta.
Wanasomea Yatta huko.
Akaenda akafanya diploma yake, akajikaza kaza savings nini, akaenda akajua nikisave save hivi labda nikifanya degree itaniweka katika nafasi nzuri kabisa ile ya kupata kazi. So kama za degree, amejaribu kutuma huko katika kaunti yake, kaunti kadha kadha Kenya nzima amejaribu ku send the CV lakini bado imekuwa ngumu.
Majibu haya
So akaenda masters the same thing. Ikafika pahali bana akaona manzi wacha nianzishe kwa sababu ananiambia ako na arrears pia ya rent hajamaliza kulipa.
hapa. Oh, hajalipa.
Unajua corona pia imeharibu mambo nini.
Nikuja kavuruga vitu
So ananiambia kama miezi miwili tatu hivi hajalipa bado.
na kwa kazi.
Na unajua tena si eti ni tuseme ati ni pesa nyingi, labda 4,000. Ile nyumba 4,000 kwa mwezi, lakini imekuwa tatizo.
Nikuletea mbio.
So mayai yenyewe anauza lakini Haingizi kipato chenye utasema kwanza unaweza jisimamia mwenyewe kama mwenyewe.
Ni kweli. So tukasema leo katika podi tutajaribu kuzungumza hili swala, tatizo liko wapi ama tunaiangalia kwa mtazamo upi? Kwa sababu wakati tunakuwa tunaambiwa bana, wewe piga kisomo vizuri, mambo yatakuwa mazuri, usiposoma wewe basi utateseka. Na nini?
Wewe
Tubadilishe nini bwana Mutala?
Unaona ule nini mjomba wako ule anachimbanga choo? Si wachana ule wa kuchimba choo, ule anang'oanga ile nini, anang'oa vijiki, alafu akimaliza hapa anatoka na panga na nini ndo anaenda kung'oa ile nini sewage.
Vijiki.
Utafuata hiyo mkondo. Wacha nikwambie.
Usiposoma.
Na usiposoma tuulize sisi. Watakuzika kwa sanduku ya nini ya nylon.
Kwa kazi. Sasa jamaa, kuna watoto ambao wako shuleni na wengine wanajiunga na shule. Nafikiri pia tatizo kama masaibu ya huyu kijana ni fursa ya kuweza kukwamua tu, tukichanganua my friend. Elimu ina ncha nyingi sana. Sasa watu waache kuambia watoto ati soma upate kazi. Nafikiri soma uweze kujitegemea kwa njia yoyote.
Soma ujitegemea kwa njia yoyote vile.
Kwa sababu sasa unajua mtoto anakuja na attitude, mimi bora as long as na excel katika mtihani na nini nini, basi mambo ya kazi itakuwa nitaandikwa. Sasa utaandikwa kama serikali yenyewe imebana uajiri kwa miaka 3 ijayo.
So Bana nakwambia, alafu watu wanatuambia kwa serikali wenyewe ati tu wana nini vijana mjiundie ajira, wenyewe wameandikwa miaka yao yote tangu kabisa.
Utajiundia vipi ajira? Alafu pia kuna kitu kingine pia ndio nasikia hata kwenye naona story yake tumeifanya pale kwenye mitandao, watu wanatoa maoni mbalimbali. Hapana bana, msitegemee tu tumekwenda skuli ati sijui utapata kazi, ati sijui unaweza kujitegemea ukafungua biashara sijui nini. Jamani, umetoka skuli utajitegemea kufungua biashara unahitaji vitu fulani fulani hivi. Kuna
Kabisa. Alafu ukiangalia historia yake pia, ukiangalia historia yake vile anazungumzia, unajua ni mtu tuseme, yani ametoka familia ya kichochole sana.
Ametoka kichochole.
Hakuna yenye nyumbani utasema Yusuf tapigia mama nitumie shilingi 200 niweze kufanya vitu mbili tatu.
Inakuwa kwaje?
Yeye yuko hivyo na nguo zake na mwili wake.
Haiwezekani. Sasa ndo mali peke yake, kwa sababu sasa ananiambia walizaliwa watoto sita.
Unaona?
Watoto sita, ikawa pale yani hali ilikuwa mbaya sana, mpaka jirani yao tu ndo mmoja pale alikuwa akifanya kazi katika kituo cha ulezi wa watoto, akamchukua akampeleka katika hicho kituo huko Yatta, na hata wenzake wanne pia wamepitia katika system hiyo ya kutunzwa katika children's home, na ndio wameweza kupitia kama yeye alivyopitia.
Mbaya kabisa.
So wakati mwingine tunavyoweka demand ama hii tunakuwa na ukosoaji mkali sana. Hapana, kuna watu wengi sana sijui wamesoma lakini wamejitegemea, ndio, lakini hali ni tofauti kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kuna mtu ambaye atakwendea jamaa zake, basi nisaidieni capital, mimi nianzishe kibiashara nijitegemee. Sawa, amesaidika hivyo, na kweli elimu inafaa itusaidie tuweze kujitegemea kwa namna hiyo.
Kwa upande kaza. Kwa upande wangu pia, okay, labda umalizie kwanza alafu ni.
Lakini katika instances zingine ni kama angalia jamaa tayari amesoma kwa msaada wa muhisani. Wewe angalia background peke yake. Yuko skuli anafanya masters tayari ana degree nyingine na diploma msururu mwingi sana, kazi ya kituma hapati.
Napati.
Sasa wewe utasemaje basi afungue biashara? Utafungua biashara, pesa unazitoa wapi jamani? Hata katika hizi nyenzo za kukopesha pesa mitandaoni zinataka historia kwamba tulikukopesha shilingi 500 ukalipa, 1000 ukalipa, sasa tunaweza kukupa. Inakuwa kwaje bwana Mutala?
Kama unajua watu unajua kuna wengine ambao wanasema kwamba wamemuelewa situation yake vizuri, kuna wengine hawajamuelewa. Hata uweze sema ati sijui Deno ni mtu mzembe kwa sababu gani? Yeye amechukua, akona, anajua akona masters, lakini amechukua ile kazi ya chini kabisa, anachapa, anauza mayai, ana hustle, si ati ya hustle, si ati amefanya kazi ya kupumzika, si ati ameketi anangoja jua ama giza ishike alale.
Ameketi alale.
Unaona? Lakini kwa mtazamo wangu ningesema hivi. Unajua kuna watu kweli tufaa kusema hivi. Kuna watu kweli anaweza maliza class 3 lakini akakuwa vizuri katika biashara akafanikiwa. Na ukiangalia kuna wengine pia anaweza kuwa hata na PhD lakini ikachukua muda sana yeye kupick up. Mtu unafaa kujiangalia hivi kabla umjaja ama useme mtu sijui nini, you are supposed to hustle like a hustler, drop out, kitu kama hivyo.
A drop out, kitu kama hivyo.
Unafaa angalia vidole vyako. Unajua vidole vyako vyote ni vya maana lakini vyote havitoshani. Unafaa kujua watu hawatoshani. Na kuna kazi zingine kama kawaida tu unafaa ujue. Kama kazi yake mimi kwangu naona kwamba si kama yake tu peke yake. Kuna kazi ambazo inahitaji labda upate experience kidogo, upate kiki kidogo, ama upate nafasi ya kujifunza kazi kidogo ndio useme okay, labda mimi naanzisha biashara yangu ama mimi naanzisha kampuni yangu, because you need experience kwa vitu vingine.
Ndio uweze kuchukuliwa.
Huwezi sema tu ati nimetoka tu, mimi naamini nikishika msalaba nikienda ni hivyo.
Ni kweli.
Nitaenda nini?
Wajua jamaa amefanya procurement, mambo ya biashara, business administration, operations management, vitu kama hivyo. Na hivyo unavyosema vinataka uzoefu. Mtu asipokupatia fursa ya kwanza kupata experience ya pale inakuwa vigumu. Si, kuna kazi nyingine talent based. Unaona kama kazi yetu bwana Mutala ya utangazaji. Utangazaji unaweza kuwa hata hujamaliza skuli.
Lakini unafoka neno moja tu hivi na yeye mtu anasema basi mimi nataka huyu mtu.
Huyu ndio mimi nataka huyu.
We. Watu kasi tubatika huko shuleni alafu ambia njoo basi. Hebu soma hapa usome. Basi alafu utakwenda umalizie masomo na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lakini hii ni kazi, ndio hizi kazi zimekuja majuzi za kitaaluma hizi. Lazima kuna taratibu, kuna nyenzo, kuna protocols. Lazima apate experience ya pale kwenye apate kituo cha kuweza kufanyia kazi apate.
Kabisa.
Sasa nimeona jamaa wapiga nchacha, hapana, you need to hustle like a sawa, tukatae.
Unajua vitu vingine mnakikaa hivi. Nilimwangalia huyu kijana kwa macho vizuri nikaona saa zingine hiyo ni laana.
Alafu anza kusema anza kuleta vitu vya ukoo tena bana, niko kazi.
Watu wanataka kuingiza vitu vingine hata havitokei jamani.
Lakini pia mambo kama haya Bwana Mutala ni yanatupa fursa ya kama jamii pia kupiga darubini ya mbele na pia ya nyuma. Mfumo, je, wakati tunawatayarisha watoto wetu pale kwenye michakato ya masomo na shule, tunawatayarisha kwa nini siku zijazo? Ni mentalities gani ambazo na attitudes tunazowapa, tuna impart katika hiyo stage?
Kweli.
Kwa sababu sasa unaona mtoto anazuka na matarajio mengine.
Unajua.
Umesikia katika yale mahojiano anavyosema, anasema ni I feel so disappointed because I was told when growing up and going to school that when I do my best nipite mtihani na nini life itakuwa rahisi.
Na akapita digrii yake pia nzito.
Na wewe pia si hata you gave me an example, kaniambia siku zote hizo mnaambiwa example, wewe ukikataa kusoma sio ndo pale. Lakini but nafikiri sijui kama hii CBC imekuja ku address hizo challenges kama
Kwa sababu saizi situation ya Kenya saizi tuseme hivi, skuli tunatrainiwa like ama tu tuseme tu nature tu ya culture yetu saizi vile tumeenda, unatrainiwa uzaliwe, usome primary, high school, uende college, uandike kazi, ukufe. Hivyo
Yaani kazi it's as simple as that.
sasa ukikosa kazi inamaanisha ukufe.
Yaani umeruka hatua moja.
Umeruka hatua moja.
Tuibadilishe pia. Alafu pia nasikia watu wanasema hapana, ati sijui mtu anaweza kujitegemea ufungue biashara. Sisi sasa kwa mfano sote tukiwa wafanyabiashara, wateja watatoka wapi?
Bala
Hatuwezi kuwa sisi sote wafanyabiashara. Kuna wale ambao wametoka tu biashara wanaweza naturally.
kabisa.
Mimi nimeona watu ambao wana kisomo kikubwa sana. Mtu amesoma na kila kitu anachotaka katika masomo, lakini katika masomo na kazi aliyopata hakuna kipato ambacho kimemridhisha, ama impact anaotaka kuleta katika jamii, mageuzi, haridhiki. Lakini alipoingia tu kwenye biashara, inakwenda smoothly. Na nimeona mtu ambaye hajakanyaga skuli hivi, kazi yake tu ni biashara.
Kabisa.
Jamaa bana mfungo buchari kama 25.
Unajua
Huwezi kumwambia kitu. Wewe na kisomo chako huwezi kumwambia kitu.
butchery, unajua Nairobi watu wanakula nyama sana. Unajua nyama hata shilingi 15 inaenda.
Ni mfano bana, usianze kwanza kusema hivi bana, watu rahisi wakasema watu wakule nyama mashambani. So inakuwa kazi. Ni hiyo story ya huyo kijana ambayo leo ilikuwa imetupatia huo msukumo wa kuweza kuzungumzia ile swala lote tu la masomo na elimu, mambo ya kazi, mtu kujitegemea. Yani approaches ziko tofauti, lakini pia tusiwe very judgmental, kwa sababu wakati mtu anazuka anasema bana, mimi nimebanwa kwa sababu licha ya makaratasi haya na stakabadhi nimesoma vizuri, imekuwa kazi kupata kazi. Tusije tukawa wepesi tu wa kumwamulia hapana, basi una uvivu. Hapana, hapana. Kuna wengine kama huyu kijana Mutala alikwenda paka na kwenye video pale pia tumeijumuisha katika YouTube link. Utaweza kuona mahojiano yake na Mutala, si maigizo, paka kwao kwake anakoishi, amemwonyesha vyeti vyote alivyopata Bwana Mutala.
Naona kabisa kwa sababu
Wewe mwenyewe how did you feel being able to see his certificates, amepita vizuri na nini, na hata mwenyewe ukasema pale katika mahojiano bana, hata mimi bana hiyo masters bana mimi sina bana mtoto wa kiume.
Bana, unajua kwangu kusema ukweli, kuna watu ambao wamejudge sana na wakasema kwamba oh, sijui uvivu ni kitu gani.
Ulifeel namna gani Mutala?
Kwanza tunaona kitu ambacho anafanya ni kidogo ndio, lakini anaweza pata mkate wake kila siku, lakini ameona kwamba anasema kwamba naweza fanya zaidi, amejitokeza. Isifike wakati mtu amejitokeza anahitaji usaidizi ama anahitaji advice. Saa zingine hata anahitaji advice, nielekeze, nifanye vipi, nini nini.
Nielekezeni tu.
Isifike mahali kama tunampiga vita, kwa sababu unajua angejipata tuseme mtu wenyewe tuseme amejinyonga, ingekuwa tena hey, you could have told us.
Bana depression.
Si angesema.
Najua. Najua watu.
Sasa unaona ni mtu ambaye ameona manze, kwanza mimi ni vizuri kuzungumza na nimeamua acha nijitokeze niseme na niweze kusaidiwa, labda mwelekeo, labda advice ama kazi kama inawezekana.
It's time to speak up. Na kama kuna opportunities jamani, watu wasaidiane, because mimi najua tunavyozungumza hivi Kenya nzima kuna watu ambao wana fursa ya mtu anaweza kufanya kitu fulani.
Go out, angalia wakati unachakura chakura mitandao, ukipata unaweza kumpatia mtu fursa, mpatie. Eh? Because ni kitu ambacho kinafanyika kila siku. Hata sisi kuna watu tuliosoma nao katika chuo hawajapata kazi leo.
Kweli kabisa.
Wakati unapata kitu ambacho unaona, fulani anaweza kufanya hiki kitu, hii kazi kama ni freelancing, ati nini kufanya nini, anaweza mpatie, msukumie.
Kweli, kweli kabisa.
Mpatie. Wewe usikujua Mungu baraka zako zinakuja hata zikidondoka, lakini ziko hapo hapo. Si ndio, Bwana Mtala?
Slowly but steadily.
Yes, kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii kila siku. Kwangu Yusuf Juma Kenya katika YouTube na katika Instagram na pia Facebook. Na
Mtala Mkosia The Voice pale Facebook, Mtala Mkosia The Voice pale YouTube, Mtala Mkosia pale Instagram na pia Mtala Mkosia pale Twitter. Naitwa Mtala The Voice.
Unaweza pia kuzipata kwa njia ya maandishi na chapa katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.